Ebana, yes, karibu katika kijiwe cha burudani, tujuzane stories zilizomake headline ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Leo na kusogezea listi ya vijana matajiri duniani. Huenda ukawa umesikiliza listi lakini ikawa sio ya kweli. Sasa leo nakuletea listi ya kweli iliyotolewa na jarida la Forbes. Namba 1 inashikwa na Kelvin David Lehman, ana umri wa miaka 18, ana utajiri wa dola 3.3 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni anamiliki store ya madawa, anatokea nchini Ujerumani. Namba 2 inashikwa na Wang Zelong, ana umri wa miaka 24, ana utajiri wa dola bilioni 1.5. Chanzo cha utajiri wake anamiliki bidhaa za rangi, anatokea nchini China. Namba 3 inashikwa na Alexandra Anderson, ana umri wa miaka 24, ana utajiri wa dola 1.4 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni uwekezaji katika kampuni, anatokea nchini Norway. Namba 4 anaitwa Katarina Anderson, ana umri wa miaka 25, ana utajiri wa dola 1.4 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni uwekezaji katika kampuni, mkazi wa nchi ya Norway. Namba 5 inashikwa na Austin Russell, ana umri wa miaka 26, ana utajiri wa dola 2.4 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni sehemu yake ya uendeshaji wa shughuli za ufundi wa magari maarufu kama Toyota na Volvo kwenye kampuni yake. Namba 6 inashikwa na Gustav Magnar Witzoe, ana umri wa miaka 27, ana utajiri wa dola 4.4 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni uvuvi na ukulima, anatokea nchi ya Norway. Namba 7 ni Andy Fang, ana umri wa miaka 28, ana utajiri wa dola 2 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni umiliki wa DoorDash, anatokea nchini Marekani. Namba 8 anaitwa Stanley Tang, ana umri wa miaka 28, ana utajiri wa dola 2 bilioni. Chanzo cha utajiri ni umiliki wa mgahawa wa kudeliver chakula, anatokea nchini Marekani. Namba 9 inashikwa na Sam Bankman-Fried, ana umri wa miaka 29, ana utajiri wa dola 8.7 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni mmiliki wa biashara ya crypto, anatokea nchini Marekani. Namba 10 Jonathan Kwak, ana umri wa miaka 29, ana utajiri wa dola 2.4 bilioni. Chanzo cha utajiri wake ni biashara za nyumba, anatokea nchi au wilaya ya China. Hiyo ndio listi kamili ya vijana matajiri duniani. Ukichunguza zaidi listi hii, mtu wa kwanza Kelvin David ana utajiri wa dola 3.3 bilioni na mtu wa tisa Sam Bankman-Fried ana utajiri wa dola 8.7 bilioni. Ukichunguza Sam ana utajiri wa hela ndefu kuliko mzee mzima Kelvin, lakini hapa amezingatia fedha lakini na umri pia. Kwa maoni na ushauri, drop comment yako ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.